Kocha msaidizi wa Yanga amewapa tano mastaa Yanga waliopata nafasi kucheza mechi za Kombe la Mapinduzi mwaka 2024 kutokana na kuonesha uwezo mkubwa. Ipo wazi kwamba Yanga ingegotea katika hatua ya robo fainali katika michuano hiyo baada ya kupoteza mchezo wao waliposhuhudia ubao ukisoma Yanga 1 APR FC 3. Miongoni mwa wachezaji waliopata nafasi ya kucheza Mapinduzi mwaka 2024 walikuwa wakikosa nafasi kwenye mechi za ligi ni Dennis Nkane, Skudu Makudubela, Kibwana Shomari, huku Hamisi Naanguka akiwa ni beki aliyepandishwa kutoka kwa timu ya vijana. Kocha msaidizi amesema kumekuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara kwenye mechi za ushindani, lakini katika Mapinduzi mwaka 2024 wameonyesha uwezo wao. Hili ni jambo kubwa na wanapaswa kuendelea kwa bora. Pale ambapo nafasi zinapatikana ni muhimu kwa wachezaji kuzitumia vizuri, kwa kuwa kila mchezaji ana nafasi ya kucheza kwenye mechi za ushindani na hilo lipo wazi kutokana na mechi ambazo zipo mbele yetu. Pia baada ya kufungashwa virago kwenye Kombe la Mapinduzi mwaka 2024, uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utarejea kwa wakati mwingine ukiwa imara kwa kupambania malengo ya kutoa taji hilo. Ipo wazi kuwa Yanga kwenye mechi 4 ilizocheza ilishinda mechi 2, sare 1 na ikapoteza mchezo mmoja katika hatua ya robo fainali. Mchezo huo wa kwanza kwa Yanga ilinolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Kupoteza kwa mwaka 2024 ilikuwa Januari 7, ubao uwanja wa Amani uliposoma Yanga 1 APR mabao 3. Ali Kamwe, meneja idara ya habari na mawasiliano ya Yanga, amesema walikuwa kwenye mwendo mzuri awali na kupoteza mchezo ni sehemu ya matokeo, hivyo anajipanga kwa wakati ujao. Kwa kilichotokea tunashukuru kwa kuwa kila mmoja ameona namna ambavyo wachezaji walikuwa wakipambana mbele ya mpinzani aliyepata matokeo, hivyo tunashukuru kwa yote na kuambia mashabiki kwamba tutarejea wakati ujao tukiwa imara. Mapinduzi mwaka 2024 kwetu safari yetu imefikia mwisho, ni muda wa kuanza kutazama mengine yanayokuja. Wakati ujao tukirudi, tunaamini tutakuwa kwenye ubora zaidi na tutapambana kufikia malengo ya kutoa taji la Mapinduzi. Pia baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, wataenda kujipanga kufanya vizuri mashindano mengine msimu huu. Ali Kamwe alisema lengo lilikuwa ni kufanya vyema na kubeba Kombe la Mapinduzi, lakini kwa bahati mbaya ameishia robo fainali.